Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak ends.
Huyu jamaa ametung'ora vibaya sana.
Eh? Ah, ama acha nitoe loudspeaker tu, niongee na yeye hapa nyuma, si ndio?
Hebu toa loudspeaker.
Yes. Yes, mkubwa.
Wewe umeisikia meza ya 1500.
Oh, juu huyo jamaa ako na ufala sana.
Huyu jamaa ameacha ametung'ora huko kwanza vibaya sana. Ayaya.
Ati meza nanunua 800, sijui anaanza kusema fridge 2500. Ni kama jamaa anapagawa, sijui nani huyo ulituma. Haya, hapana, hiyo kuuza hivyo, hizo ni cheap.
Jamani, kwani hamkulangi huku?
Acha tufike hapo tuone kama maybe tutaona mwingine tukwambie.
Umeacha chai yako.
Ni hamkulangi huku.
Haya, Anita sawa tu lakini.
Hey.
Haya.
Hata story ya mkulangi. Ah, nakaanga hivyo ukiwa umenyamaza.
Si kuna simu, kuna TV. Kila mtu kwa simu yake.
Si TV imezimwa ama mna imagine.
Tunapiganga story. Tunapiganga story. Ni tu saa hizi simu kwako.
Ati mko shy.
Ni venye
Ah, ishia. Shia. Amesema aje?
Anasema tuite mtu mwingine, najaribu
Umekutumia namba.
kiasi.
Huyo jamaa, unajua huyo jamaa amening'ora vibaya. Wewe ushaisikia wapi meza kama hii ati?
800.
Huyo jamaa nikaa anauzanga jaba. Mzee niko na usingizi aje.
Anatype, acha tuone venye atasema. Lakini alisema ni 20 27K. Hii hata fridge inaweza toka hiyo do. Sijui hata hizo vitu zote ni zinashinda zikiuzwa.
Fridge peke yake. Hii unajua meza ikiwa mpya inakuanga kama 12K.
Kwa mpya. Najua kwangu mimi naekeleanga chakula kwa mitungi.
Siri huko na kwako mazi.
Manzi. Ulala studio man. Kama refugee.
Nikukaza, mimi nalanga hapo na ma CCTV kila siku.
Kwani hapa kuna lia kengele ama ni wapi?
Ni hii elevator. Inaitwa lift. Na yenye mtu anapeanga kwa free kwa barabara bila kulipa gari inakuanga?
Kuna mtu ana ndio huyu jamaa ananipigia tena.
Eh?
But hapo ukienda
Halo.
Oh, niwe jamaa wa second hand.
inalipa.
Si jamaa sako dad.
Eh,
Wewe kwanza wewe si unabai aje meza 800 budadi wewe. Wewe uoni hata wewe una
unajua huku kwa inauziaga zinatoka hivyo, lakini kuna rafiki yangu nimekuja na yeye.
umekuja na yeye.
Eh, nataka mshughulike muone kama mtaelewana.
Eh.
Although mtanipia kwa kitu kwa hiyo pesa.
Ni atakupee chenye atakupee, mimi siwezi kupee.
Msiko ni psycho.
Nyinyi mcheze deal zenu.
Msee ni psycho.
Alafu mimi nataka mimi pesa tu nipate pesa. Mlete kama kuna biashara fiti na sikuje kama ni wa rehab kama wewe.
Huyo anauzianga bali. Mimi najua huku watu wananuanga hivyo, lakini yeye huko ako na pesa. Sasa lakini mimi nataka unitafutie tu hata kama ni 500 hapo kwa hiyo pesa.
Sawa sawa, kuja na yeye.
Sawa.
Ngoja hapa kwanza nikunywe wabling mazi.
Sawa.
Inaika.
Hata mimi acha nikunywe maji hapa.
Peana story.
Hata tuna story.
Kama kuna bisho. Nimesikia kuna bisho ama ni mimi nasikia zangu.
Teki hiyo gati kwa fridge ni ya nani?
Hiyo ni ya Cynthia.
Ya Cynthia sikunywe.
Eh?
Ah, ni nyinyi? Hawaja mnafika? Karibuni.
Yesi ni kunywa kadogo.
Ni ya Cynthia.
Nani kadogo. Hiyo yote.
Habari.
Hiyo ni ya Cynthia.
Eh?
Cynthia anapenda yogurt.
Haya. Mzee umerudi kutung'ora, usikuja hapa tena kutupima.
Saidia mic. Nimekuja na mwenye atanunua, tumepangana.
Ndio.
Mzee, unajua kwanza huyu mzee wako unajua ameacha hapa akiwa sijui ama hata ni wewe nataka uko aje lakini pia mimi niko salama.
Mimi niko fiti kabisa.
Mimi hii kitu naekanga mtu, hii ni kamera iko hapa.
Yeah.
Hii biashara ambayo nataka tufanye hapa ni biashara ya wazi.
Yeah.
Si biashara ati ya magendo.
Yeah.
Sisi fanya kazi na kamera na mwenye tunauzia vitu si sisi wenyewe, lakini mwenye tunauzia ako majuu.
Kabisa. Yeah.
Lazima tumtumie video ya tukiuza vitu zake, amini vile tuliuza.
Nauza. Yeah.
Lakini tumekuja hapa, huyu ni yeye alikuwa anunua hizi vitu, lakini akakuwa mimi.
Hao vijana wenye walikuwa nakuvunja.
Yani hao hata anafaa ombe msamaha.
Sasa wanakuja biashara alafu mnaanza kukunjana tena.
Hakuna kumpiga, tumempiga, ni kuile tu kumguzaguza.
Lakini unajua yeye hakujileta, alikuwa ametumwa kitu ya kwanza. So hakufaa kufika alafu muanze kumkunja.
Alikuwa ametumwa lakini Nikuboa alinituma. Si hatukatai ulikuwa umetumwa. Hiyo si shida, kutumwa si shida. Lakini umetumwa ukakuja kuanza kupiga biashara gani mzee hapa? Hebu niambie, unajua kuna vitu zingine.
Malizaneni biashara saa hii basi niishie. Nataka kuenda kufunga kazi.
So wewe si wewe sasa mambo yako iko sawa, mimi naweza ongea na huyu ama wewe kuna kitu nakulia ama wewe ni broker.
Ongeeni bora hapana, sikizaneni, nimemleta juu ni rafiki yangu, alikuwa anataka asaidike. Muuzie.
Kwani nitamuzia ukiwa hapa?
Sawa kweli.
Yes baba. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Wewe ndo umekuja.
Mimi ndo nimefika.
Manzee mzae lakini ulining'ora mazee masaa ingine mazee mbona.
Hiyo tuongea, hiyo tuongea.
Mwanzo huyu jamaa anasema ako na kofi zako mzuri ndani yake.
Naweza kugonga kofi lakini sorry. Eh mazee.
Hiyo tuongea mkishamalizana biashara.
Eh. Acha nishughulikie bibi
Hiyo
Bado kuna mambo ingine tunaongea after biashara.
yangu hapa nyuma.
Biashara wanaume wakimalizana biashara kuna kuongea, wanawake hadi wanakuwa na biashara.
Hakuna kitu ingine. So kama ni kumaliza mnafaa mmalizia hapa. Waombe msamaha, hiyo mambo iishe.
Kuomba msamaha ya nini? Naomba msamaha ya nini? Kwani yeye ni Yesu?
Akikuja hapa si Yesu, lakini unajua hawa ni wanaume, mnafaa kuongea kiwanaume, si kupigana.
Mimi sijakosa, siwezi sema pole kitu sijafanya mimi. Nasema pole juu ya
Hawa vijana wako na ujeuri wa siku hizi. Lakini sawa, pigeni biashara,
Ni sawa ni ujenzi, lakini lazima waombe msamaha juu sasa biashara ndo tuendelee.
Wewe umekuja kuomba msamaha ama umekuja kazi?
Kama si hivyo tumekuja kazi, lakini hatuwezi
we na
Na ni nini mambo ya msamaha?
anza kazi tukiwa na kesi zingine.
Kwani wewe pia wewe unadhani hapa ni kanisa ni?
mimi msamaha huomba Yesu Kristo tu, hakuna mtu mwingine.
Wewe umekuja kuomba msamaha ama umekuja kazi?
pesa yangu inaisha, pesa yangu
Tulikuwa tumekuja kazi, lakini kazi before ianze lazima pia nini ifanyike.
Nini yako hapa si ni kazi? Mazee unajua tuko na mambo mingi yanatusumbua kwa kichwa, unataka kuomba msamaha wewe.
Hakuna issue, lakini msamaha lazima iombwe ndo biashara iendelee. Kama si hivyo basi tumwambie hiyo biashara tunaweza weka kando.
Kwani wewe
Juu hata sisi eti tumejituma. Hata sisi tumeacha kazi zetu kukuja hapa.
Mkiweka kando biashara mchukue nini? Halafu mkiweka kando biashara.
piga biashara, msamaha baadaye.
Hata baadaye hakuna, unaambia baadaye gani? Wewe kwani utasema?
Hakuna hiyo baadaye.
Mimi sisemi, hakuna msamaha niko nayo. Mimi hakuna kitu nimefanya isipokuwa.
Sawa, wewe kama uko sawa.
Msamaha ni ya nini?
Cha kufanya acha tufanye hii biashara.
Nauliza aje msamaha ni ya nini?
Tuachane na vijana, naona pia
Buda, msamaha ni ya nini kwanza?
muelewane hiyo.
Hebu kwanza tuanzie hapo. Tunaongea kuhusu msamaha ya
Hiyo msamaha ni ya nini?
hiyo story acha tukatie hapo juu naona mko na kaujeuri ndani. Acha tufanye kile kilikuwa kimetuleta.
Eh, main
biashara, wanaume wananga
Sawa, acha
kuja hapa, umekuja
mambo mingi ati
nataka kuona
hapa bado
msamaha.
hizo vitu.
umenyosha wewe.
Kwani wewe ni dem?
Wewe ukiomba msamaha hataomba nini?
Kwanza hao pia mnauza ama ni biashara zenu?
Wacha ujinga, usianze mambo mbaya, unasikia?
Oh, sawa basi acha tufanye hiyo biashara basi. Nilikuwa nimeingia ujeuri hata nyinyi juu nimesikia mko na kaujeuri.
Umekuja hapa mboka buda. Na ukituona hapa kuna mwenzetu anateseka mahali, wewe umekuja hapa unaanza kusema unataka kusamehewa.
Sawa tupige mboka basi.
Acha kumwambia anateseka.
Sawa tupige mboka.
Sisi hata hizi vitu tunataka kuuza juu zimezee,
Huyu jamaa ananing'ora.
So mko na shida lakini mnajifanya bado
hatuzitaki. Si ati ni shida tuko nayo.
Ni ya baiskeli buda, baiskeli unanunua 700.
kiburi.
Hiyo hata huwezi pata customer saa hii. Hiyo ni za watoto wadogo saa hii.
Wewe ni mchawi nini? Wewe ni mafingumu.
We, ama tuachane na hii biashara.
Tunafanya biashara ama si tuende zetu?
Na sisi tunafaa tuanze biashara, bora mko na umama mwingi, sijui msamaha, ati sasa nianze kumwambia pole.
Juu pia tuko na mambo mingi ya kufanya, si kukaa hapa kuanza kupambana.
Pole, niambia mwanaume kwa ndevu pole.
Biashara kama hii ndio sitakangi. Mimi naweza ishi saa hii.
Toka wewe enda, ushatuletea mtu mwingine. Ama
Eh, si umemaliza biz by that.
Ekatere, jetera niongoja hapo nje nimalizane na hawa majamaa mimi mwenyewe.
Wewe uende
kuingilia biashara za wenyewe tabia mbaya sana.
kuja kuingilia ya watu. Na uende buda, wewe kwanza wewe unajua umening'ora mbaya.
Enda ununue meza za 500 na huko.
Sawa, rudi basi, funga mlango tufanye biashara yenye tunafanya tuishie.
Sinafunga baba.
Enda ununue meza za 500.
Huyu jamaa huyu best yako
Huyu jamaa unajua anatuambia ati meza 800 hadi wewe.
Sawa, lakini mnafaa kuongea msikizane kiumwanaume.
Sikiza hadi wewe mzae, niambie mtu mzima ikwambia ati hii meza 500 hii. Ati 800.
Lakini unajua pia alisema bei yenye pengine ananunuanga huku nayo.
So mlifaa kusikizana tu muelewane, si kuanza kupigana makofi.
Niambie tu kweli, mtu mwenye ako mtu mzima ako na kifua imetokea hivi hivyo vile anatoshana na ndevu zake akisema hii meza 800.
Huyu mzee ni con man nini?
Huyo mzee si ni con man ama mwizi ama devil worshiper?
Si uko maana anafanya hiyo biashara, lakini mlifaa kusikizana, si kuanza kurushana mangumi.
Wewe nikuulize hii meza wewe unabuy do ngapi?
Okay, mi juu nafanya hii business na nilikuwa nimetumwa hapa nikuje nione hizo vitu. Hii meza mi kivyangu naweza nunua na 25. Kama sikufinyi.
Zai.
2500.
Yeah.
2500. Unajua hii meza inakuanga thao das.
2500. Sikatai, lakini unajua nao vitu za second hand huwezi niuzia, ni kama venye ulichukua kwa duka.
Haiwezi kuja ni kaa fourth hand. Hiyo ni kama unataka nikuuzie ikiwa fourth hand. Second hand ni nusu price ya hii kitu yenye tulibuy buda. At least ikuwe approximate kitu average. Sasa 25 buda.
25, unajua mimi nikichukua naenda kuuza 3K. So mimi nakula punch na mimi bado hiyo transport ya kutoa hapa ni mimi nimejiekelea.
Bro, tunajua biashara yenu. Hapa mnaendanga mnaanza kupaka rangi huku mnairudisha upya, mnauza 10K, 8K.
3K.
Sasa hiyo ya kupaka rangi unajua unafaa kuachia wenye wananunua, yeye yako ni ya kuuza, usitaki kujua inaenda kufanyiwa nini mbele.
Na simu yangu umeshikashika, naona kama ni yangu. Naona hivyo ndo ilikuwa iende ingie kwa mfuko.
Siwezi nunua simu.
Hivyo ndo inaanzanga.
Yeah.
Ulikuwa ushaanza kuishika.
Kweli, siwezi ishia na
Si ndio?
So buda, cheki kwa serious, cheki kwa serious.
siwezi ishia na phone cha kufanya. Wacha tumalize business yenye iko.
Buda tu akona ngori na hii kitu lazima iende, unaona? Ndio maana umetumwa hapa. Usikuje kwanza kuchambia mchezo hapa ati 23. Sasa buda itakuwa umekuja kudu nini?
Mimi nanunua kitu venye najua na mimi nikiuza sitaenda lose.
Obviously hata wewe unataja price unajua siwezi ikubali itoke hapa. Sasa mbona uniambie kitu kama una obviously unajua ukiniambia hivyo nitasema ikae hapo.
Kwani wewe sasa kivyako ulikuwa unaiuza ngapi?
Mention tu kitu mzito. Leta hata bob 5.
Bob tano na sikudanganya hata nne siwezi enda kuiuza.
Leta 6. Leta 6.
Nisikudanganye. Mimi nacheza
Leta saba basi.
Leta 7.
na so mnapanda mimi nikishuka au mnaenda aje juu siwaelewi, tunafaa tuendanishe turudi kwa
Lakini mzee ni vizuri kufurahia, lakini tuongee sasa ukweli, tukue tu serious. Hii meza tupe na 4500. Tukue tumejifinya, tumekufinya, umetufinya pia.
Kuna kutokea hapa nje.
Mimi hata nitajitolea, nitakuwa nabeba kwa mgongo nikuteremsha pale chini, walai bilai. Walai.
Sikatai, lakini mimi najua na mimi nikinunua hii kitu siongelei mambo ya kuibeba kuiekelea kwa mgongo niipeleke penye inafaa kuenda. Naongelea story ya ikifika pale naenda kuuza aje na mimi.
Inaendanga unaonga mwingine. Kwanza unaenda unaipiga rangi, unaona huku huku kama huku akuja nikuonyeshe. Unaona sasa kama huku kwenye hizi vitu zimetokana. Huku tu unakuja tu ukipiga ile kitu inaitwa fira.
Si hata ungeuzie huku chini aone.
Unaona fira? Hii kitu ni mpya manze.
Hebu geuze. Unafuna ikuja.
Hata haka kagari.
Sikatai, lakini pia unajua huyo venye unaambia ati sijui ni kuna
Angalia.
Unaona, unajua hii ni ile cotton ya kutengeneza sanduku.
mwingine anaenda kupiga.
Unaona hii? Hii ni ile ya kutengeneza sanduku.
Hii inatokanga Nigeria.
So sasa hata nabeba ya maiti ama
Unaona hii? Ukiangalia hii hata tunatengenezanga hizo box.
Imported.
Hizo ni imported.
hapana.
Imported. Hii huwezi pata hapa ati kwa nani?
Sikatai,
Kunaitwa aje? Kwa
Hizi si za huyo muri wako.
lakini sasa nataka tufanye biashara yenye iko serious, ndio na mimi niachilie time yangu na mimi nikimbie place nakimbia.
4000, 4500.
Taja bei nikutolee hii.
Usikuje wewe kuanza kuninia hapa.
Wazee si wanatoanga kofia wengi wakiongea, si tuweke hapo sasa tuongee.
So sasa hii yangu umetoa na pengine nywele sitakai kunyoa.
Hata yangu wachawi walisema nakujia, nikasema sitawainyoa.
Mi kwenye nimetoka nyanyangu aliniambia nisiwahi vua kofia.
Hata mimi.
Kwa hivyo nyanyako alikuwa mtu wa mila na usemi. Unataka tubishane sawa basi wacha tumalize mambo na hii biashara.
Unaweza kupigana na manyanya ni.
4500.
4500 nisikudanganye. Mwisho wangu nikiwa nimekubaia meza vizuri.
Wewe unaona aje? Auze hii meza inafaa itoke ndo ngapi?
Hapo tu penye nimesema.
Hapo ni wapi?
Hapo ni wapi? Taja pesa, acha na
Mi naona tu 5K ya.
Sikia 5K.
5 now nisiwezi.
Buda, biashara ya haraka haraka hiyo
Unajua sitaki nikufinye,
Yaani hadi
hii sasa hii tungekuwa tumeshatoka.
unacheki.
unaongeleshwa na sauti nyororo, hata kama zetu zinagwara, hata yeye mwenyewe huwezi msikiza.
Lakini unajua siku zote, unaona biashara. Biashara ukianza kusikiza sauti nyororo, my friend, utaenda kwenu ukiwa umetobokewa. So ndo maana sitakangi kuongea sana na sauti nyororo, natakanga dili mzee na mzee.
Oh.
Kwa hivyo usinichanganye.
Chunga usibadilishe chama pia.
Sasa tuongee kwanza na hii gani?
Usibadilishe chama ukuwe ile chama ingine.
Unajua mimi naona huyu msee yuko serious na kazi.
Nataka kwanza tumalize biashara. Na ndio maana sitaki mchezo sasa.
Tuanze hii.
So mi pesa yenye natoa ya mwisho ni 35. Nikiwa nimejifinya na sitaki nikuumize.
Buda tunahitaji hiyo do.
Ha? Tuchukue. Sawa, 35.
Tuwekee hii.
Na hiyo hatumbebei. Hiyo 35 ndio unajitolea huko.
Si mimi namwekea nje.
Haina issue, ukishaitoa kwa mlango mimi nitajipanga venye itaenda.
No, ati acha kwanza zote tuchukue pamoja, aanze kutoka nazo.
Cheki sinishikia hapo twende. Ah, inataka akimention price anaweka, siweke za hiyo.
Acha ni ufanye nianze.
Weka za hiyo, toe nje.
Hebu ambie huyu jamaa akupee simu.
Huyu jamaa si alishuka huko chini.
Amesimama hapo nje hawezi niacha juu yeye ndiye amenibeba hata.
Ako wapi? Oza. Uko wapi?
Ah, sawa, dispenser.
Lakini budao.
Sawa, si uniwekee, lakini utaniwekea zote. Uko na balance fit ama huna pesa?
Anasema wewe
Sijali, tukimaliza kila kitu transaction.
Aje tunatoa aje kama utumi?
Msaidie kubeba hii, aweke hapo nje.
Oh, hii simu yake inahitajikana niwekee pesa.
Mpe simu, mpe simu, mpe simu. Acha aweke za hii meza.
Ah, hii ni yake hii.
Sasa unaona ulikuwa unasema 800 buda, busy imekutoka.
Wewe na kichwa yako malenge.
Huyu mnafanyanga naye busy hivyo buda.
Soko ifanangi kwenye nauzia
Huyu ni best yangu
Mwambie huyu jamaa akuwe
Kwani yako ni ya wapi?
lakini ni wa kunitia
Huyu yako
na soko.
deals za.
ni ya Isili, yake ni ya wapi?
yangu ni ya mbali.
Ama nyinyi watu wa kwanza kupima watu bangi kama wako na shida sana.
Unajua mimi naona nyinyi.
Hata hii inaweza kuwa ni duka moja.
Si bangi ulikuwa unapimwa, si bangi.
Hii inaweza kuwa ni duka moja hii.
Si bangi ulikuwa unapimwa.
Okay, cheza kama wewe baba. Malize shughuli.
Cheki, baada ya kushindia transaction za manusu manusu, nionyeshe kenye kinanunuliwa, tulipane once kila kitu
Si hata mimi ndo nilikuwa nasema kwanza tuseme tuhesabu.
Kwanza ulipa hii ndo nikuamini unanunua.
ikitokanga.
Lipa hii kwanza.
Hakuna kitu itatoka.
Kwa hivyo naweza toka all the way nikuje mchezo hapa.
Hatutoi kitu kwanza. Sawa, tutoke hapo sasa, si ndio? Come, come, you follow me.
Tuende kwa ingine.
Mosmos. Ah, hapa hii dispenser hii. Director kuwa nyuma ya kamera wa watu waone vitu zenye tunafanya nini.
Lakini watu wasining'ore.
Dispenser hiyo dispenser.
Majani mimi mniwekee pesa yangu hapa kwa hiyo vitu.
Si utulie kwanza tumalize hii business ndo mwanzani.
Wewe msilete madeni yenu hapa, madeni yenu mtaenda kusort huko nje eh?
Au ka dispenser mimi nakurusha 15. Ndio na mimi niende nikapeane na 2K.
Hii nikuulize.
15,000 walai, iko sawa.
1500.
Eh?
Hii kitu inakujanga na hii ama?
1500.
Ai, hii ni different, hii ni dispenser different na hiyo ni different.
Ehe. So tu
Tunaongelea sasa haka kanini kaimesimama peke yake kenye kako na maji eh.
na hii nayo. Na hii nayo.
Hii nayo pia inaenda.
Eh.
Nienda kuanga 5K.
Hii umesema pesa ngapi?
Hiyo mimi nakurusha 1500.
Hizo zinaitwa stori za jaba.
Sikanatokanga 4K.
Hizo zinaitwa stori za jaba. Hizo zinaitwa stori za jaba.
Anatokanga 4K kwa duka.
Na si unibaie na nusu sasa nini hiyo 500 na kata sio sasa ni 2000 plus ile 3500.
Usikate 500.
Hapana, sitaki. Unajua ka 5 nyinyi kwanza mmekataa hata kuzishukisha chini.
Nataka nikupeleke na hesabu.
So zinafaa kuja kuchukuliwa chini, si
Tulia.
Tutashukisha.
juu.
Sasa tutashukisha basi.
Wewe panda bei, si tutashukisha.
Usijam.
Unajua the more unatunyonga the more tunakaza.
Si ati hata ni kukazana tunakazana.
Eh, mazee, usikaze mazee.
Na wachunga na nyinyi mnichunge pia.
Wewe ni kama utuchungi.
Nisibebe kitu iende ikae kwa duka ni kama nimeleta maua.
Wewe ni kama unatuchukuanisha, usikue hivyo.
Sasa tunasema 3500 2000, hiyo ni 5500.
Masaa yangu inasonga.
Wewe unagoja kwani umemea hapo wewe?
Wewe cheki.
Wewe mzee kwani nini ataka huko?
Chill kwanza tumalize hii business. Ndio sasa tumeingia mambo serious. Unajua wewe mlikuja kwanza madoido. Kwa hivyo acha tumalize hii kwanza.
Ndio maana nasema hii ni duka moja.
Mimi Mungu akinisaidia wewe lazima uniuzie fridge.
Huyu anatumangu kwa ground kwenda kuangalia kama watu wako desperate.
Huyu alikuwa anauza fridge. Huyu ndo anauza fridge
Sawa.
Ananunua fecho
tatu sijui pesa ngapi.
So in that way wacha tuanguke kwa hiyo 2K. Na sitaki tena ati even though naona umenifinya finya, ungechukua waka 15.
5500.
Ungekuwa sawa.
Shika nini?
Fiti tu, acha nivumilie tu haina.
5500. Ah, sasa kitu ya mwisho yenye itajaza hiyo pesa ni hii fridge.
Hii fridge.
Kuja tu kuja hii side. Pesa yenye tunataka itakuwa imejaa. Ukibai venye inafaa kubaiwa.
Hii ni fridge ya how many liters?
Labda tuulize Fei Fei. Hii fridge ni ya lita ngapi? Hello sir.
Lakini haijafika tu.
Tushapata mwingine amesema meza 3500 na dispenser hako kamoja 2K. Yes sir.
Kwa hivyo ni 1.7.
Fridge ndio tunataka tusikie venye atasema, alafu tukwambie bei. Si ulisema bora ifike 29? Saa mkubwa. Yes. Hii unasemaje?
Hii fridge haijafika tu hii. Hii ni 1.7.
Na ni mpya, ni mpya.
Sikatai, lakini unajua pia tunaangalianga liters zake. Sibebe kitu ya kwenda kukuwekea hapo.
Hata nitakuzia na hii yogurt yenye iko hapa ndani. Unaona hii yogurt utabeba tu.
Kayoga ikifika bei yako sitaki.
Sio itakuwa sosa.
Sitaki kayoga, nataka nitakuachia tu pige ya mwisho juu unatoa fridge. So hii Ikiwa mpya nadhani 20.
At 20.
20.
Hii ni 46,000 Kenyan shillings.
Wacha na mambo ya nini.
Actually, it was bought in euros.
Wacha na mambo ya 46, wacha na mambo ya 46 kabisa.
It was imported from Canada.
Mimi sasa ndio nauza hizi vitu, najua venye zinatoka.
Touch it. Feel the texture.
Buda, hebu guza hiyo usikie buda, hiyo ni
Feel it.
Sikatai,
Mimi najua hata
mashini
sikatai, unacheki?
hujaiona machine kama hii.
Ah
Umeiona mashini
Hii
ah.
kama hii?
utaandikia mpaka soja hapa kwako nje.
Buda.
Sikatai, lakini
Mpaka umbwa itabidi ule.
Usiachilie mali.
Hii ni machine.
sikatai, mimi nataka nikuambie kulingana na venye mimi mwenyewe.
It doesn't lose temperature.
Si unaona hata level ni yako. Si unaona level. Level ni yako.
Uza machine. Usiwahi sema ati ulikufa kama hujaguza machine kama hii. Shika.
Siwezi kufa juu in fact inatoka nayo.
Eh, ndio nasema wekelea ikiwa mpya ni 46 na tulinunua wakati wa ofa 46.
Kwa hivyo sitaki niseme ati nitakufa bila kuguza.
So ukinunua ile wakati wenye si wa ofa unapata inauza 74,000.
Hakuna, hebu nini Google tuone bei yake.
Nini? Fungua, ona. Angalia mali.
With a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak